Anauliza hivi, ndani ya mawaidha tumepata kitu kimoja ya kwamba usisuhubiane na mtu mbaya, mtenge, kwa sababu atakuja kukuangamiza. Swali lake liko hapa sasa. Yeye nyumbani na mzee wangu au wazee wangu ambao mimi hujitahidi sana kusema nao kwa mambo mabaya wanaoyafanya na kuwataka watengenekewe, na una taabu na una fedheha na una aibu, huku nikiogopa sitoweza kuwatizama motoni hawa wanaingia kwa walionayo sasa. Lakini jawabu ya mzee inakuja hivi: wewe hiyo siku ya kuingia peponi, funga mlango mimi nsije, na wala usinitizame, usinione nini. Kwa hivyo niache kama nilivyo hivi hivi. Swala lake kijana, je, huyu njitenge naye ndo basi? Aljawabu sasa ni kwamba wewe kwa kuwa ni mzee wako, hata kama si mzee wako, ni Muislamu mwenzio, usisite kumtangazia ujumbe wa Mwenyezi Mungu moja kwa moja katika uhai wako. Hii kisha kwamba Mwenyezi Mungu ni sehemu yako ya ibada hii. Uwe mstahamilivu wa kauli zozote unazozipata katika kusema la Mwenyezi Mungu. Utasikia mengi manake, na hayo mengi ya kusikia yatatoka kwa watu wako, pengine wazee wako. Subiri sana, uwe na moyo mzuri sana, usighadhibike upuuzi upuuzi. Umesema naye mara ya kwanza, sema naye mara nyingine. Yeye ni binadamu, iko siku utaona kamba inakata jiwe, kama wanavyosema Waswahili katika msemo yao, kamba ukata jiwe. Si kama kamba ina uwezo kata jiwe, lakini iko siku utashinda katika jambo gumu. Usiliwache hilo, isipokuwa sasa siku atakayotumia silaha, siku alipokupa maonyo, ukiendelea na upumbavu wako huu, mimi nitakuua. Nasema maneno haya, kaka yako yule pale nasikia, ndugu yako yule pale nasikia, na njoo bwana fulani, njoo, yani jirani zake pale, kanitafutie vile vile sheha pale, au mkubwa wa kata, au kanitafutie mkubwa na nyumba kumi, kanitafutie majirani, niweke mashahidi. Pengine anachukua mpaka mapolisi, anaambia nataka mshuhudie ninachomwambia huyu. Akiendelea kunambia uchafu wake, anajidai mcha Mungu sana yeye manake, na sisi wazee wake ndio wabaya. Kwa hivyo siku watu mimi nammaliza huyu, nitamuua. Hapa akifika hapa sasa, hata Nabii Ibrahimu naye vile vile aliambiwa na baba yake ya kwamba hivi wewe unachukia waungu wangu mimi na waungu wetu wa Ibrahimu? La illam tantahi, kama hukukoma wewe maneno hayo, la arjumannaka, na hapa nitakupiga mawe. Wahjurni malia, na uondoke hapa uende zako mbali, sitaki kukuona kabisa. Hapa ndio ilikuwa mwisho wake sasa. Nabii Ibrahim kamwambia salamun alaika, basi mzee wangu, amani ya Mwenyezi Mungu iko juu yako, na mimi saastaghfiru laka rabbi, nitaendelea kukutakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu bado njia ya kurejea kwa Mola wako unayo wewe, na mlango wa toba haujafungwa bado, sakaratul mauti hujaipata bado wewe, mimi bado. Lakini Nabii Ibrahim siku alipotambua baba yake kumbe alikuwa ni adui hasa wa Mwenyezi Mungu, alijitenga naye bwana. Inna Ibrahima la awwahun halim, Ibrahim alikuwa mwepesi wa kurejea kwa Mola wake, tena mpole sana. Kwa hivyo usichoke kusema naye, hata ukipata fidhuli gani usichoke. Hicho ni kipimo chako, Mwenyezi Mungu anakipima, na si peke yako uliopata wazee ambao wanafanya hivyo. Hata mtume Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata wazee namna kama hao vile vile naye. Wala watu wa dawa, maduati, wasijafika pahala wakavunjika moyo, wanaambiwa we kama unataka kusema kweli, wewe si ungeweza dada yako kumsawazisha dada yako hivi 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 hivi, isikuvunje moyo hiyo. Baba yako yuko hivi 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 hivi, si ungeanza nyumbani, usikuvunje moyo hiyo. Hata mitume ya Mwenyezi Mungu, si mtume mmoja hivyo, mitume wamepatikana. Hata mitume ya Mwenyezi Mungu watu wao wameingia motoni na wenyewe wakaokoka. Mwenyezi Mungu anapiga mfano kwenye Qur'ani, mfano wa makafiri, mraata Nuhin wa mraata Lutin, mke wa Nabii Nuhu na mke wa Nabii Luti. Mabibi hawa Mwenyezi Mungu anasema kanata tahta abidaini, walikuwa chini ya watumwa wetu wawili, min ibadina salihaini, katika waja wetu wazuri sana. Matokeo yake ya mabibi hawa, fakhanatahuma, wakawakhini waume zao, hawakufata tauhidi aliyokuwa kiishi waume zao. Nini litokezea? Fakhanatahuma falam yughnia, haikuwasaidia kitu, anhuma min Allahi shay'a, mabibi hawa kwa Mwenyezi Mungu haikuwasaidia kwa sababu wao walikuwa chini ya manabii. Wakila, palisemwa tu udkhula nar ma'a dakhilin, ingieni motoni na waingiao. Ama mwisho wake kama atakufa hakutubia, ujue hukumu ni moja tu, ni kwamba anakwenda motoni, hakuna hivyo la hivi. Lakini madhali yuko hai bado sema naye, sema naye tu kwa wema. Kama atakukudhuru basi utaacha siku hiyo.